Bana shehe, vipi shehe? Vipi shehe? Unashindwa kutembea?
Hamna kutembea na wewe.
Nini shida?
Mwanangu mimi yaani sielewi, sio sielewi.
Uelewi nini? Kwani wewe unategemea nini?
Yaani mimi nitegemea shida Simba ni sio kwamba sikutegemea kwamba itashinda au itafungwa. Yaani shida sio hiyo. Unajua inaangalia Simba kwa ujumla mazingira yake. Yaani kiangalia Simba kwa ujumla inasikitisha. Yaani Simba sasa na gari ambayo haina breki hapo itakuta mkono. Sio, unaelewa? Yaani tukianza viongozi wa Simba, yaani kama wanahujumu Simba. Yaani waonesha hata dira kidogo kwa na Simba kidogo tunapambania vipi? Sawa, Simba tunajua haiko vizuri. Wewe kama kiongozi wa Simba unapambania vipi Simba? Sasa angalia kocha anapanga wachezaji wa aina moja, karibia mechi karibia 10 10 na kitu. Kiongozi astuki yani. Wao changalia yani maslahi tu ya Simba mifuko yao. Wanagombania vipi hela kwenye akaunti zao, kwenye viti. Kila mwenyekiti anataka naye akaunti yake ingie hela. Sio, unaelewa? Hawaangalii Simba inaenda wapi, imetoka wapi. Ndio issue iliyokuwepo mpaka sasa hivi.
Wao hawaonei nyinyi mashabiki huruma.
Yaani hatuoneshi sisi huruma hata kidogo. Kwa sababu ukiangalia Simba, mtu kama kocha wetu mpaka sasa hivi naye kocha naye ashakata mwelekeo hana. Kwa sababu haiwezekani kocha kama kocha unapewa timu, unapanga viungo tupu aina moja. Leo hii Simba unamkuta Kanuti, unamkuta Chama, unamkuta Saido, unamkuta Babakari Sai. Sawa? Unamkuta mtu kama Ngoma. Haya, niambie hapa atakayecheza kiungo mshambuliaji nani? Kiungo mkabaji nani? Winga nani? Striker nani? Siku hiyo tu timu. Viongozi wastuki, viongozi hawana habari. Hata kumwambia kocha bwana, hawa wachezaji jaribu kuwabadilisha kidogo. Inaweza kuleta afueni, hakuna kiongozi hata mmoja tutamwona pale Simba. Leo hii Chasambi yuko wapi? Anakaa benchi. Leo hii Karabaka yuko wapi? Hata benchi akai jukwani. Yaani mchezaji Simba asajiliwa, anajua ni baada mazoezini na kaa jukwani, hamna lingine tena. Haya, Simba inakuwaje hapo? Ikiwa wewe kama Chasambi umempigania aje kuwasaidia wazee au aje kuangalia wazee? Kwa sababu unavyojua mimi mtu kama Chasambi leo ni bila kaina na Malisa, wapimane umri. Ndio mpira unavyokuwa. Lakini unamweka nani? Unamweka Ntibazoki jamani.
Pole sana.
Chama Ntibazoki za wote namba 10, unakaja mechi moja watu wote. Alafu kocha hata usituki. Alafu naye bosi wetu kwa nini alileta malopolopo kwenye mitandao baada ya Mgunda kupewa ile timu?
Bosi gani?
Mo, kwani bosi wa Simba nani? Bosi wa Simba Mo, wamecheza lao Mgunda. Ile inaonekana laana Mgunda hii imetupata sisi wana Simba. Hakuna kocha aliyofika Simba akaishia makundi wakachange, hakuna kocha aina hiyo. Huyu kwa sababu mzao ngozi nyeusi basi afanywe change, wakamchange Mgunda. Haya, Simba yuko wapi? Na Mgunda alishia makundi na sio kubahatisha, anapiga nchi ndani. Haya, leo Simba iko wapi? Amenyang'anya Mgunda. Je, Mgunda tumpake rangi chokaa nyeupe awe mzungu afundisha Simba? Maana ndio akili zao zinawatuma kwamba Mgunda mpaka awe mweupe afundishe Simba. Watuambie sisi kwamba Simba haifai kufundisha na mzawa, tumpake rangi Mgunda chokaa nyeupe haifundishe Simba. Mgunda ni kocha wa Simba. Nawaambia viongozi wa Simba, narudia tena, inatakiwa tafakari, wafanye maamuzi magumu, ile timu wampe Mgunda. Wakati Mgunda anakuja Simba, aliwaambia wachezaji wote, kila mchezaji wa Simba ajiandae kucheza, na kweli walikuwa wanacheza. Gadali Michael, akina Mwenda, akina Mwanuke, wote walikuwa wanacheza wote. Viongozi ambao viongozi hata dira mpira hawana. Mimi nahisi hata kumpa kupiga dada moja hawezi kiongozi wote wa Simba.
Lakini nyinyi ndio mliwachagua.
Sikuwachagua mimi, wanachagua machawa wao. Wanachagua machawa wao kwa nguvu zela zao. Walioandaa machawa na mpaka leo machawa wao waongee mpaka timu ishinde. Katokea mmoja tu anajielewa kwenye chawa wao. Mmoja tu anajielewa. Na mpaka sasa hivi anaandaa kishenzi kuikosoa Simba. Nani nyinyi mumjui? Mnammoja kila siku mumuoni? Hamumjui waandishi wa habari? Basi yule mtu anapata shida na viongozi wa Simba kumfuatafuata. Wewe umeongea hili, wewe umeongea hili, wewe umeongea hili, umeongea hili.
Huyo huyo mnamuoji kila siku, hatumtaji jina usiku.
Kwa hiyo hapa nguvu zimekuisha mzee, huwezi kutembea.
Mimi nitatembea, muda ukifika nitatembea. Kwa nguvu za kwa uwezo wa Mungu mimi nitafika muda nitatembea, haina shida.
Lakini kwa nguvu zako umeshindwa kabisa.
Nitatembea, wasiwe na wasiwasi, mimi nitatembea. Lakini sasa nafikiria mazingira ya Simba. Unajua ukiangalia mashabiki wa Simba ndio maana wengi wamekata tamaa. Leo hii Simba inafika hatua. Sawa, Simba inafika hatua mashabiki tunajiungaunga mitaani huko. Tunajiungaunga mia mia, tunajichanga changa ili kuingia kuangalia Simba. Lakini unakuja hapa uozo mtupu. Tunapeleka wapi Simba? Viongozi wanapeleka wapi Simba? Watu angalie pambania hela tu. Shida tupu. Shida tupu Simba. Hamna kazi.